Baada ya kumkosa kwenye kiwanda cha movie kwa muda mrefu toka mwaka 2019, lakini leo mwaka 2024 tunakutana naye tena katika kigongo chake kikubwa cha kwanza kwa mwaka huu baada ya miaka kadhaa. Nazungumzia Trigger Warning ni Jessica Alba. Humu ndani tunamuona Jessica Alba alikuwa ni askari akiwa katika mission zake kadhaa huko, amemaliza baadhi ya mission, anarudi kambini, anapata taarifa kwamba babake amefariki, so anaamua kutoka kambini na kurudi katika kijiji au mtaa ambao alikuwa akiishi. Kufika huko, anapata taarifa kwamba babake alikufa katika pango kubwa ambalo alikuwa anapenda kuishi na kufanya shughuli zake kwa muda mrefu. Baada ya upelelezi wake wa kina, anakuja kugundua kwamba babake hakufa tu, lakini kifo chake kilikuwa certain. Kuna baadhi ya watu wamehusika katika kifo chake. Anawafuatilia na wagundua na kuamua kufanya mpango wa kulipiza kisasi, mradi tu baba yake rest in peace na kuhakikisha mwenyewe anapata ile amani ya moyo. Mengi sana anakutana nayo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanafahamu kabisa ni wasaliti, lakini kuna baadhi ya watu ambao wako katika government ruling wamehusika pia kwa moja kwa moja kutokana tu na baadhi ya manufaa yao ambao walikuwa wakitumia kutokana na tunnel kubwa ambalo babake alikuwa akifanyia kazi, hasa usafirishaji wa silaha kubwa za kijeshi. Humu utaenda kushuhudia fights tofauti tofauti ambazo amezifanya Alba na story yake ambayo ipo very cool. Kwa mtu ambaye ulikuwa very excited kumuona tena Jessica Alba akirudi katika baadhi ya movie, lakini akirudi katika ule ubora wake ambao tumemzoea, basi usiwe very excited kwa sababu movie iko very cool. Hautaki kuangalia mtu ambaye una stress nyingi, unaangalia movie kusema kwamba unataka upoteze stress. No, hii movie unaangalia tu kwa sababu unapenda Jessica Alba, lakini ni mpenzi wa movie na unapenda baadhi ya story ambazo unatamani kuziona na kuwekea mawazo yako tofauti tofauti. Go and watch Trigger Warning. Mimi ni Active ni movie script.